Usalama kuandaa chakula. Na kama anavyotuarifu Mohamed Awal, wakazi wa kitongoji duni cha Korogocho hapa Nairobi wamelazimika kutumia gunia kuandaa mapishi yao. Hali hii inawadia wakati ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku ya usalama wa chakula hapo jana.
Ni mchana wa kawaida katika kitongoji duni cha Korogocho jijini Nairobi. Mary Ndunge anawasha jiko tayari kutengeza chakula cha mchana kwa familia yake watu 7. Ila Ndunge hatumii makaa wala gesi kutengeza chakula cha leo.
Mkebe ni 100 huku. Haya, ukitembea pale chini ndio rahisi kidogo 80. Sasa hiyo ukinunua unapikia kidheri na inaisha. Sasa inakuwa ni hasara. Unaona sasa, badala ya hii 80 ama hii 100, heri uende ununulie watoto mboga na upike saa zile hawayuko hapa. Usiku labda saa zile pesa hakuna. Saa zingine tunapika usiku, ndio sasa kama mzee jana alitembea amerudi nazo. Hata hii tumepika saa hii, mtu ametukopesha tu 70.
Watu wengi wanaoishi katika mtaa huu wa Korogocho hulazimika kutumia gunia ama plastiki kutengeza vyakula vyao. Hali ngumu ya maisha ikiwalazimu kutumia makaa siku za sherehe pekee.
Ndio sasa hii ngunia ndio tunategemea shule, chakula. Sasa nikaona juu ako hapa kwake, tukiakisha hata hizi ngunia kuna mtu anapika kelele, mi nikawachana na makaa. Makaa sasa tunakujanga kununua kama siku ya Christmas. Saa zile tunapika chapati ama labda tukue na wangeni hawa masista yangu wa kutoka Kayole. Saa zile nimepata watoto wanakuja kuona, hapo ndio nanunua makaa.
Japokuwa wenyeji hapa hupata gunia ya kuwashia moto kwa bei rahisi, kwa Ndunge yeye amelazimika kuchagua baina ya afya ya watoto wake ama kukosa kuwapikia chakula.
Unaona mashimo huku kwa nyumba, hata huku tumetoboa ndio ipitepite. Aya, na sasa ile kitu mbaya kabisa ni kukonjesha hawa kukohoa na kifua. Hata mzee asikisanangi nayo sana. Kitambo alikuwa anashonea kwa hii nyumba, sasa ikakuwa inamharibu sana kifua. Ndiye akatoka akaanza kufanyia kazi hapa nje. Huyu nimempeleka hii mwezi imepita mara 3. Naandikiwa ndawa na kuja nachukua hapa kwa chemist ya chupa.
Lisilobudi hubidi. Ndunge alijaribu kila awezalo kupunguza moshi na wadhuru watoto wake wakati wa mapishi, ila bado madhara ya moshi hii kwa afya ya watoto wake bado inamtatiza.
Ndio nikakuja nikapasua hutu tumapati na pasi nne ziko hapa. Sasa wakati ya mvua ndio tunakuanga na shida sana. Juu mpaka mtoto akushikilie umbrella ukoroke ungali.
Katika hospitali ndogo ya Korogocho, Daktari Ndirangu Chege anasema kuwa idadi ya wagonjwa wanaokuja hospitalini na magonjwa ya kifua yanaongezeka kila uchao.
There is definitely an increase in the number of upper respiratory tract infections, including number of new TB cases detected in our facility.
Mita chache kutoka anakoishi Ndunge, Naomi Ogola anafanya biashara ya kuuza chakula, na kama Ndunge, yeye pia huwasha gunia ili kuandaa mapishi yake kwa sababu ya kuzorota kwa uchumi.
Hii marondo inaniletea faida juu nimenunua 50, na lakini nikienda kwa makaa niseme sasa nitumie makaa, naweza tumia hata makaa ya 400 kwa siku moja. Na saa hizo ujue hujaenda kwa nyumba, hujaenda kupika. Hii ni kazi iko tu hapa nje. Sasa unaona makaa iko na bei kali sana.
Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yamekuwa kipaumbele kupigana na matumizi ya kawi chafu inayotumika kutengeza vyakula katika vitongoji duni humu nchini. Msimamizi mkuu wa shirika moja liitwalo Biovision Africa Trust, Daktari David Amudavi, anasema kuwa ni muhimu kila mshikadau kujikaza ili kuhakikisha wakazi wa mitaa ya mabanda wanapata njia mbadala ya kutengeza vyakula vyao.
It's a matter of identifying where do we get the clean energy sources for cooking and how do we make it available to these communities, and probably at a cheaper cost or similar to the cost that they perhaps spend on very unfriendly cooking energy sources.
Makaa ama hata gesi ndiyo kawaida hutumika katika kutengeneza mapishi, lakini wengi wa Wakenya kama Mary Ndunge wamelazimika kutumia gunia ili kutengeneza mapishi yao. Na dunia inapoadhimisha siku ya chakula bora duniani, watu kama hawa inabidi watafutiwe njia mbadala, huku bei ya makaa ama gesi ikiwa ni ghali kwa lazimu wao kutumia hata gunia. Muhammad Awal, KTN News, Korogocho, Nairobi.
Bila shaka mtazamaji, taarifa ya kuhuzunisha sana wakati huu ambapo tunazungumzia magonjwa mbalimbali ambayo yanatukumba, lakini hata hivyo, kama alivyosema yule mama, anachagua mtoto kulala njaa au kushughulikia masuala ya afya yake hapo baadaye. Basi baada ya hiyo taarifa napata mapumziko.